Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wetu wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kwani kama unavyojua bila comment zako au bila kulike, kushare habari zetu sisi kiukweli hatuwezi kwenda, kwani Vumbua TV na wewe fans wetu mambo yanakwenda kama samaki na maji. Kama unavyojua siku zinakwenda kasi, siku zinakwenda kasi, wanakuambia mambo yanazidi kwenda mengi mengi kuliko. Naam, habari tulizo nazo kutoka katika habari zetu zile za wasanii tunazungumzia hapo wale masuperstar wa kibongo au malejendari wa kibongo, na kama unavyojua saa hizi malejendari ni wengi, wanakuambia Harmonize Konde Boy. Konde Boy kwa sasa hayupo katika lebo ya WCB na yuko katika lebo yake inayoitwa Konde Gang, na huku akiwa katika harakati nyingi za kuwasajili wasanii wengi. Lakini cha kushangaza na cha kufurahisha zaidi ni kwamba Konde Boy, Harmonize Konde Boy yeye mwenyewe ameongea kwa kinywa chake kwamba ana uwezo wa kumsaini kwenye lebo yake na ana mipango ya kumsaini Alikiba. Alikiba kama unavyojua, Alikiba huyu ambaye ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao kiukweli walikuwa ni wasanii ambao wanasema yuko katika level zile kubwa za Diamond Platnumz. Lakini Harmonize Konde Boy anasema ikiwezekana wanaweza kumshirikiana pamoja wakatengeneza mziki mmoja, mziki wa pamoja, mziki mzuri ili kuweza kuwaburudisha Watanzania. Naam, alipoulizwa na kipindi cha XXL kilichorushwa tarehe 24 na Clouds FM chini ya baba mwenye nyumba, tunazungumzia B Dozen na watangazaji wengine, Harmonize Konde Boy alisema yeye hataki kuendeleza bifu na wasanii wengine wakubwa, hivyo kushirikiana na mtu yoyote yeye anaona ni sawa kwake na yuko tayari kwa hilo. Anasema hawezi kuleta beef katika kushirikiana, kwani yeye ni msanii, usanii ni kazi yake. Na akasema sawa, Alikiba ni mkubwa kwake, lakini anasema kwa sasa anaamini yeye ni miongoni mwa wasanii ambao ni wakubwa, na kama watu wanavyomfananisha yeye na Diamond Platnumz, alivyoongelea hilo anasema huo ni mtazamo wa Tanzania, ni mtazamo wa mashabiki wake, fans wake. Hawezi kuupinga mtazamo wa fans wake, kwani kitendo cha kumsaini Alikiba kwenye lebo yake ya Konde Gang ina uwezo kabisa kumuongezea CV au kumuongezea fans wengi. Alipoulizwa kwamba anaonaje hilo swala litakuwa ni rahisi kweli, alisema kila kitu kinawezekana chini ya jua, kikubwa ni makubaliano ya watu, kwamba watu wakikaa pamoja wakikubaliana wana uwezo wa kutengeneza kitu kikubwa.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.